Jina la Bwana libarikiwe sana watu wa Mungu aliye hai. Natamani tujifunze kwa ufupi sana ya kuhusiana na movie na tamthilia mbalimbali tunazozitazama. Tamthilia sio dhambi kuangalia, wala movie sio dhambi kuangalia, sio dhambi, it's not a sin. Lakini nini unaangalia ndicho kinachoamua. Ngoja nikwambie ukweli. Siku moja nilikuwa naangalia katuni fulani inaitwa Avatar: The Legend of Korra. Nilikuwa naipenda sana hiyo katuni wakati nakuwa, ni katuni ambayo nilikuwa naipenda sana. Inaitwa Avatar. Imeanza mbali, Avatar The Last Airbender, yeah. Kuna Avatar The Legend of Korra, ni katuni fulani na ngumi fulani. So mimi nilikuwa napenda mambo huha huha master huha huha master miaka hiyo. Sasa cha ajabu, siku moja wakati naangalia ile Legend of Korra nikaona yule Sterling anafanya deep kissing. Huyo Legend of Korra ni mwanamke, ni Sterling wa kike, anafanya deep kissing na mdada mwingine, yani mdada kwa mdada wanafanya romance. Nikasema hapana, nikachana. Siku moja ndo Roho Mtakatifu akanisaidia tena alienda specific kabisa. Sasa po, umewahi kuona tamthilia za Kifilipino zinakosa mashoga? Nikasema kai Filipino, nikachunguza kwa mimi hapa, sijui wewe kama ndo unazijua hizi nyingine, lakini tamthilia nyingi za Kifilipino zinakuwaga kuna mtu ana mambo ya kike. Tamthilia nyingi za Kifilipino zina mambo ya ugei kabisa, ugei. So Roho wa Mungu akanisaidia akasema, po, Bible inasema aliposema nami roho ikaniingia. Po, Bible inasema kwenye Petro wa pili 2:7-8 kwamba Lutu aliitabisha roho yake kwa kusikia na kuona. Yaani kupitia kusikia na kuona tu mitaa ya, yani sio kwamba yeye alikuwa anafanya zinaa Lutu, bali Lutu aliathirika na anavyoiona zinaa. Lutu aliathirika na anavyosikia maneno ya zinaa. Ndio maana Lutu alilala na wanaye. Alipewa pombe, alilewa. Wewe usidanganyike. Usidanganyike. Yeah. Unamjua Uria wewe? Daudi alimchukua mke wa Uria. Baada ya kumpa mimba, Daudi akamwita Uria. Akamwambia, kai Uria, nenda kae na mkeo. Bible inasema Daudi akamlevya. Yaani unajua mpaka Bible inasema akamlevya. Yaani alimpa pombe kwa kiwango alijua huyu jamaa amelewa mno. Akawapa watu wampeleke kwake. Ule mzee aligoma, akasema siwezi kwenda kulala wakati sanduku la Bwana lipo vitani, liko kwenye nyasi huko, siwezi kulala kitandani wakati Israeli na sanduku la Bwana liko vitani. Akagoma, kalewa. Pombe ina boost ujinga wako. Ndio maana kuna mtu hawezi kumfuata binti mpaka alewe. Akishalewa sasa ndo mistari inatoka. Nataka nikwambie mimi nakupenda, hujanielewa tu. Wewe ni domo zege. Acha ujinga. Ndio maana hiki chuma Uria kiligoma. Ndio maana kiligoma mara mbili. Bible inasema mara mbili. Inawezekana si siku ya pili Daudi alimlevya mno. Mwamba hajalala na mkewe. Ndio kisa cha Daudi kuamua kumuua. Maana alitaka ampe kwamba ile mimba ni ya kwake, kumbe sio yake. Ndio Daudi akaamua kumuua. Kwa hiyo pombe ina boost. Kwa Lutu ulibustiwa, yani kilichojaa ndani ya Lutu alikuwa afanye zinaa. Ndio kuna mabinti wengi ni mabikira. Kuna watu wengi, yani ndio kuna vijana wengi wa kiume ni mabikira, lakini ufahamu wao sio bikira. Ufahamu wao umechafuka, umechafuka. Yeah. Anaangalia movie ya Spartacus. Kama wewe utakuwa shahidi movie, mimi nimeangalia, ndio maana mimi nakupa kitu ambacho ni Spartacus. Ile sio movie, ile ni ngono tupu. Yaani ngumi kidogo ngono. Ngumi kidogo ngono.
Maongezi kidogo ngono, maongezi kidogo ngono. Na vijana wengi walikuwa wanaipenda ile movie kwa sababu ya ngono. Sasa nyuma ya hizi movie kuna strategy. Ndio Biblia inasema tuwatendee kwa akili. Shetani yuko anafanya vitu kwa akili, anapanda mbegu kwa akili. Hata kama leo tutakaa public tunakataa ushoga, lakini mtoto wako anaangalia katuni ya Batman, Batman na Superman sijui wanafanya romance. Batman na Superman wanafanya romance. Sio tu anaharibika kisaikolojia, hata mapepo yanamwingia. Ndio maana mwanao anakuwa shoga. Ndio maana ukifuatilia mashoga wamekuwa wengi kwenye hichi kizazi cha kuanzia 2000 kuja juu, ndio tuna mashoga wengi wa hapa. Miaka ya 60 ukuti mtu shoga kwa sababu alikuwa aangalia hayo madude. Kwa hiyo nyuma ya movie nyingi kuna mpango wa shetani kabisa. Kuna movie inaitwa Lucifer. Sasa movie inaitwa Lucifer. Lucifer ni ushetani. Bro. Hizi nyimbo za kidunia nyuma yake zina ushetani. Nyuma yake zimebeba maroho. Unawezaje kuimba nyimbo labda unanitaka basi nitongoze, unanitaka basi nitongoze, unanitaka basi nitongoze? Unavuta roho ya ukahaba wewe. Kuna manyimbo tu mengi. Mimi niko single jamani, niko single. Oh, niko single jamani. Mimi jamani niko single. Nyimbo eti mimi niko single. Afuti mbona siolewi bwana? Bible inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa kuna kutegwa kwa maneno ya kinywa chako kwa kuimbishwa manyimbo hayo, kwa sababu kila nyimbo nyuma yake kuna ibada. Yeah. Kama ni nyimbo ambayo ina roho ya zinaa, unaiabudu madhabahu ya zinaa. Ndio maana baada hapo una struggle na zinaa. Na issue tu sio tu nyimbo, issue sio maneno peke yake, issue mpaka muimbaji. Na ndio maana hata nyimbo iwe inahusu, inamsifia mzazi, ila imeimbwa na mtu ambaye hajaokoka, haifai kuisikiliza. Na wengine wameokoka ila wana struggle na maisha ya dhambi. Ndio maana mimi sisikilizi kila mwimbaji wa injili. Wewe utakuwa shahidi, kuna aina ya mwimbaji ukimsikiliza hata maisha ya maombi yanakata. Biblia inasema aliposema na mimi roho ikaniingia. Roho gani? Roho aliyokuwa nayo, roho ya kutokuomba, roho ya zinaa. Kuna mtu anaimba ila anafanya masturbation. Kuna mtu yani kesho anakuja kutuimbia, amekesha kwenye mkesha wa praise team wa mazoezi ya kuimba, kaamka asubuhi akiwa bafuni kajichua, alafu anakuja anakuimbia. Nini kinakuja kwako? Kama watu wetu tu waliookoka wanaweza wakaambukiza maroho machafu, wahubiri wanaambukiza maroho machafu, vipi movie ambayo unakutana na mambo ya ngono, unayashuhudia ngono, yani una mimi sielewagi hizi movie, wala sielewi kama zina maadili. Eti ni movie za maadili, movie maadili. Kitoto tunaangalia tamthilia, mtoto mdogo anaonyeshwa yupo kwenye mahusiano, mtoto wa shule anaonyeshwa ameanza mahusiano. Umekaa na mwanao, mwanao anajifunza nini? Saikolojia yake tu inaanza kuharibika, alafu mapepo yanamuingia. Wewe hujajua, mimi nimekaa kwenye huduma za mashuleni zaidi ya miaka 10 sasa hivi, na miaka kama kumi, kumi ya kumi na miaka 10 kwenye huduma za mashuleni. Kitoto cha form 1 kinajua kufanya ngono kuliko wewe mzazi. Kitoto cha form 1 kinajua staili za ngono cha form 1. Unakihubiri, unakiambia Mungu yuko kukusaidia, ngono ni dhambi. Kidogo mtoto wa form 1 anaguna. Mtoto wa form 1 anaguna eti kwamba unawezaje kuishi bila ya zinaa? Kwamba mimi na miaka 26 Mungu amenisaidia sijawahi kulala na mdada. Form 1 anaguna hajawahi kulala na mdada. Kwa nini? Kwa sababu kaona mali na kupitia kuona ameambukizwa roho ya zinaa. Bro, nijibu, umewahi kuona wapi tamthilia za Kifilipino zinakosaga mwanaume mwenye mambo ya kike? Ni chache. Kwenye 100 ni 2. Lazima ukute kashoga fulani kapo. Alafu kuna mtoto wako wa kiume anaangalia shoga limekaa pale. Unamwambukiza roho ya ushoga. Huyu unamwambukiza roho ya ushoga. Yeah. Watu hatutaki ushoga, mwanao anaangalia mashoga.
Kuna watu baada ya kuangalia hivyo anasikia tamaa ya kuangalia pornography, na sio tu pornography, sio tu picha, ni kuangalia picha chafu za jinsia moja. Bro, ndugu yangu, sijui yani ni nini hasa, ila ukikaa na hawa vijana, Mungu akikupa kibali kwao, wakifunguka kwako, you can cry. Kitu pekee ambacho unaweza kufanya ni kulia tu. Unakuta mtoto yuko form 1 anakwambia amewahi kulala na wanaume zaidi ya 20, yuko form 1. Form 1. Na ana enjoy wanaume zaidi, yuko form 1 kalala na wanaume zaidi ya 20. Sasa kajifunzia wapi? Kaona wapi? Ni kwenye movie. Tuambie, funga macho hata. Nafunga. Mama imeisha kabisa. Na umekaa. Funga bwana macho. Hata kama amefunga, si alishaona wameanza kissing? Atafanya mazoezi huyu mtoto. Kwa movie nyingi tunazoangalia zina mpango wa giza kabisa wa kuleta roho ya ushoga, roho ya usagaji, utomboi. Yeah. Eti tunaangalia eti kuna eti tunaangalia tamthilia ya Kitanzania, unakutana na mtu ana mambo ya kike, shoga, eti mtu anaigiza kavaa sketi na yeye ni mwanaume. Alafu kuna vijana wanamwangalia, wanaona ni kawaida. Wanaona ni kawaida. Tunaharibu kizazi kwa vitu wanavyovitazama. Tumeruhusu watazame vitu ambavyo vinawaharibu. So, alafu labda unakuta baba mtu yuko huduma na wokovu, yuko huduma na moto, anajua wanaye wako vizuri, kumbe wanaye wamepandikizwa na roho chafu. Alafu sasa analetwa mfanyakazi ambaye ndio misheni zake. Shetani anakuconnect na mfanyakazi wa hivyo. Anawafundisha wanao mapenzi ya jinsia moja. Anawafundisha wanao usagaji. Kama ni mtoto wako wa kiume analala naye, anamfundisha kulala naye. Vijana wengi wameanza kulala na wafanyakazi wao wa ndani. Mimi si niko, mimi nazunguka mashuleni na mavyuoni. Ukifuatia wengi sasa wameanza kulala na wafanyakazi wao wa ndani. Afu umekaa tu. Lakini ulimwacha. Angalie Batman, mwanaume na mwanaume wanafanya deep kissing. Ulimwacha. Ulimwacha kwa sababu mwanao bado anakuwa, ule ufahamu unajaza uchafu. Na kinachojaza ufahamu ndicho ataka mtoto anaishi kutokana na nini kimejaza ufahamu wake. Sio mtu, hata kijana unaishi kwa sababu hiyo. Mimi ninayehubiri ni kwa sababu nimejaza neno la Mungu. Ni kwa sababu nimekaa na neno la Mungu, ndio maana ndio niko hivi. Kwa chunga mwanao anatazama movie gani, tamthilia gani. Mjumbe apigwe mawe. Sio kwa ubaya. Bwana akubariki sana, Bwana akulinde katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hallelujah.